Acha tuloe jasho tu kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amina baba.
Kwa hiyo nitaka kusema fedha zilizokuwa zinachangwa na waumini wa Kanisa Katoliki jimbo letu la Arusha kwa ajili ya kujenga kanisa walilazimika kuzitumia viongozi wetu kwa ajili ya kununua eneo la kanisa. Si Kiswahili chake kinaeleweka? Nataka ieleweke ili watu mjue ya kwamba kuna mambo yanafanyika sio maelekezo ya viongozi wetu wakuu, ni watu tu wanakaa wanatengeneza mambo yao na kuyafanya mambo yaonekane tofauti na jinsi ambavyo walisia ulivyokuwa. Eneo hili lote tuliokuwa nalo hapa lilikuwa mali ya Kanisa Katoliki, ikiwemo pamoja na eneo la shule lile. Kanisa Katoliki likatoa eneo, serikali ikachukua lile eneo, lakini walipofika hatua wanaomba eneo kwa ajili ya kukamilisha na kuweka parking kwa ajili ya kumwabudu Bwana, wakaambiwa lazima walipie, na ndio pressure iliyokuwepo ni kubwa. Na kama mnakumbuka, wakati tumekutana na Mheshimiwa Rais pale katika kumbukizi ya mzee wetu Sokoine, nilimwambia mama, tunaomba sikio lako angalau utusikie watu wa Arusha. Kumbe wakati huo anakuja kukaa na baba askofu, baba askofu ameshapigwa pressure kwamba lazima ulipie hela, usipolipia hela eneo linachukuliwa. Tena nafikiri kuna kama neno kaliongezeka kwamba anayekuja huyo ndo litaondoka kabisa, kwa sababu nimepatapata za kwenye carpet. Wakalazimika kufanya nini? Kwa hiyo milioni 300 zilikuwa ni michango ya waumini kwa ajili ya ujenzi wa cathedral, kanisa letu la jimbo kuu Katoliki hapa Arusha. Lakini milioni 200 ilikuwa ni fedha iliyopatikana kutoka kwenye vigango. Baba Askofu ilibidi ahangaike na kamati ya ujenzi kutafuta sehemu angalau ikamilike milioni mia ngapi? 500. Hiyo fedha ndio ikalipwa kwenye halmashauri ya jiji la Arusha. Na kwa kweli siku hiyo alivyokuja ofisini Baba Askofu akiwa na Baba Kardinali Pengo, aliyesema maneno akiwa na huzuni kubwa ya kwamba inakuwaje jambo hili linafanyika na wanaotufanyia hao ni viongozi wa kwetu. Maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais baada ya kupata taarifa sahihi kutoka kwenye msaada mkubwa uliofanywa na mkuu wangu wa wilaya na timu nzima iliyokuwa na nia njema, ikaniwezesha na mimi mkuu wa mkoa kuwa na taarifa sahihi. Mheshimiwa Rais amesema fedha iliyotolewa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa Katoliki, kathedro yetu hii hapa jimbo kuu Arusha, irudishwe yote bila hata 100 kufanya nini? Kuchukuliwa. Na fedha hiyo nimewaonyesha hapa, tumeirudisha, na hii ni nyaraka, na baba askofu atasema uthibitisho kama hiyo pesa ameipata au hajafanya nini. Kama hajaipata, mimi napiga spana watu wangu hapa hapa na polisi ni hapa, wanabaki hapa, siondoki nao. Kwake yeye atatuombea msamaha, kwangu mimi ni sheria inachukua nini? Maelekezo ya rais ni sheria. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais akaelekeza ya kwamba lile eneo ambalo kanisa limeliomba kwa ajili ya kutanua na kuendelea na shughuli zake za ibada, wapate sehemu nzuri ya parking, waumini waje wakimtukuza Bwana kwa uhuru mkubwa, eneo lote lililoombwa na kanisa, kanisa likabidhiwe. Maelekezo hayo aliyatoa waziri wetu Mchengerwa kwenye mkutano pale Kilombero, na mimi kama askari namba 1 wa mkoa wa Arusha ni kukimbizana kama vile ambavyo neno lilikuwa likitamka. Roho Mtakatifu alikuwepo kama fundi stadi akihakikisha uumbaji unakamilika. Ndio kazi niliyoifanya Baba Askofu.
Amina baba. Amina baba.
Neno limetamkwa na waziri wangu Mchengerwa, mimi nimekimbia kama Roho Mtakatifu alivyokuwa anasikia neno, na ikawe nuru na ikawepo.
Amina baba.
Baba Askofu, ikawepo hati na hati hii hapa.
Amina.
Baba Askofu, mbona hata utabasamu?
Na eneo ambalo kanisa tumelikabidhi lina ukubwa wa square mita 7,503. Ambayo ni eneo lote ni mali ya nini? Kuanzia wa sasa hivi ninavyoongea, polisi mlioko na magari yenu, nyinyi ni wapangaji na mnatakiwa kulipa kodi kwa kanisa. Na kanisa litakapohitaji kupanua na kufanya mambo, maana mtafute sehemu ya kuweka magari. Na nimewambia Baba Askofu, kukaa kwenye ardhi ya kanisa na mkabainika mnakula rushwa, moto wake ni mara mbili zaidi.
Kwa kipande mlichonacho polisi ni kipande cha kilichotolewa na kanisa kwa ajili ya kusapoti shughuli za maendeleo ya serikali. Kwa hiyo muheshimu ya kwamba kila mnapokanyaga hapa polisi ni Central, si ndio?
Ndio.
Mkumbuke ya kwamba hii mali mliopo ni ardhi iliyotolewa na kanisa kama sadaka. Kwa hiyo chochote mnachokifanya basi mkifanye katika kutenda nini? Kwa Baba Askofu, kwangu mimi nilikuwa ni hayo mambo mawili ambayo nilielekezwa na waziri wangu Mchengerwa, ambaye Waziri Mchengerwa aliyatoa maelekezo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Naomba nafasi.
Na kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu, nikuhakikishie Baba Askofu, unaona upendo wake wa dhati na anavyoumia pale ambapo watu hawatendewi haki. Amekuwa kiongozi wa kupatanisha na kusuluhisha na hataki mali ya dhuluma, kama alivyoelekeza kwenye kamati teule inayofanya kazi ya kufanya mapitio ya sheria za kodi. Ndivyo ambavyo wimbo wake umekuwa kila siku, ya kwamba mali yoyote ya dhuluma, kodi yoyote ya dhuluma, serikali yake haiko tayari kuipokea. Na ndio maana kapata taarifa sahihi, kaamua kurudisha. Sio jambo rahisi, ndugu wananchi, pesa iliyochukuliwa na serikali ikarudishwa kwa kaulio, huwa ikienda haifai nini, lakini kwa hofu ya Mungu alionao Daktari Samia, kwa kupata ukweli kupitia kwa waziri wetu Mchengerwa, kwa taarifa ambazo alizipata kwenye mkoa wetu, pesa hiyo imerudi yote.
Rudi. Amina.
La pili, ilikuwa rahisi kusema basi hilo eneo Baba Askofu, basi tumerudisha fedha, kwa hiyo liacheni. Karudisha na eneo square mita 7,503, takribani heka 2 kasoro zimerudi kwa kazi ya kanisa. Tunawatakia kila laheri waumini na muendelee kuwa na imani na michango mnayoitoa. Baba Askofu alitumia katika kupambana kupata eneo ili lile eneo lipatikane kwa ajili ya kuendeleza kanisa. Na masikitiko yangu pale hata Baba Askofu alivyotoa ile fedha milioni 500, hata hati hawakumtengenezea. Walimpiga pressure atoe fedha, katoa pesa na hati yenyewe akamnyima. Manake inawezekana sauti ya Mungu isingetoka ikapaa mpaka kwenye kiti cha enzi cha ufalme wa nchi ya Tanzania kwa Daktari Samia, yawezekana na hela ingeenda na eneo isingefanya nini. Lakini tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake na kutufungulia ukurasa mpya. Baba, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na kwa niaba ya watendaji wa mkoa waliofanya hayo, naomba radhi na nakuhakikishia hakuna jiwe litakalobaki juu ya jiwe katika mkoa huu mpaka haki ya kila mwananchi, hata kama hajasoma, ipatikane. Hicho ndio kiapo nilichokula na ndicho nachomwomba Mwenyezi Mungu anisaidie niendelee kuwa mtumishi, na kila siku namwambia Mungu nisaidie napoingia ofisini, yule uliyemtuma aje kwenye ile ofisi apate nafasi ya kusikika. Na kama umempa nafasi ya kufikia kwenye ofisi, maanake una ujumbe unataka afanye nini, aupate. Tuendelee kumwombea Daktari Samia kwa kazi kubwa nzuri anayoifanya, ili aendelee kusikia mengi zaidi yanayofanyika katika nchi yetu, na yale ambayo hajakaa vizuri ayaweke vizuri, ili watu waweze kuwa na amani na kufurahia taifa lao. Ni hayo tu Baba Askofu, sina mengi ya kusema, lakini ninakushukuru pia na wewe kwa uvumilivu. Jambo hili limekaa miaka 30 kanisa likiwa linaomba, lakini Mungu alipanga lihitimishwe na Daktari Samia Suluhu Hassan, tena kwa nguvu kubwa ya kuonyesha uaminifu wake kwa kanisa Katoliki na kwa waumini wote wa madhehebu mbalimbali walioko Tanzania, ya kwamba yeye ni mtumishi wa wote na anaposikia jambo halijakaa sawa yuko tayari kuliweka sawa kwa manufaa ya wananchi wake anaowaongoza. Tuendelee kumwombea rais wetu mpendwa azidi kuwa na afya njema na azidi kuwa sikio la wengi. Na sisi watumishi wasaidizi wake mtuombee. Tumekuwa wapambe mno, tunajipendekeza mpaka tunasahau ya kwamba hii kazi tutahesabiwa na Mungu. Na wakati mwingine unaweza kumficha kiongozi, lakini kumbe Mungu anafanya nini? Anakuona. Tuwe na hofu ya Mungu katika nafasi zetu ili tuweze kutenda haki na hatimaye taifa liweze kustawi. Ni hayo tu Baba Askofu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu yetu Paul Makonda na viongozi wa ngazi mbalimbali na wote mliokuwa hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Aliyosema mkuu wa mkoa hapa ni kweli kabisa kwamba tumehangaika kwa kweli, hata kwenye ile faili la kuhusu jambo hili tangu Askofu Lukanima alipopeleka maombi mpaka leo ndio tunapata jibu ambalo linaeleweka. Serikali inayotambua kilio cha wadau wake katika maendeleo. Tumpongeze Mwenyezi Mungu na viongozi wetu wote. Ni kweli fedha ilirudishwa na ilikuwa ni kinyang'anyiro kikubwa kwamba kuna maneno hela ikishaingia kule BOT hairudi, lakini kasema haiwezekani. Kama kuna rais ambaye anasikia zitarudi tu, kwa sababu ni binadamu, hakuna sheria ambayo haina mbadala wake. Na kweli alipofikishwa sauti hiyo, na bila kuyasema mengine hapa, si tu kwamba nimepitia uongozi unaoeleweka, hata pia wa ndani kabisa kumfikishia rais kilio chetu kuhusu hiyo fedha. Basi kwa bahati amesikia na amejibu. Fedha hiyo imerudi yote kwenye akaunti ya jimbo ilikotoka, akaunti ile ile. Kwa hiyo kazi ya ujenzi inaendelea, tukimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha watu kusikia sauti hiyo na kuchukua majukumu ya kufanya maamuzi ambayo ni muhimu sana kwa ustawi wa jamii. Na kuhusu eneo hili, ni kweli tangu kitambo ni eneo ambalo lilikuwa na kanisa, shule ikataifishwa na serikali ili jamii ipate baraka kwa shule hiyo. Lakini pia kwa upande wa polisi tukatoa eneo hilo vile vile kwa ajili ya jamii. Sasa cha ajabu ni kwamba pale nilipoambiwa tulipe fedha hizo, nikauliza jamani, tunafanya kwa sababu gani tena? Basi ni msokoto ambao sio mzuri sana. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefikia hatima hii, na Wakristo walikuwa wananiuliza kwa nini kanisa haliishi. Hata leo nimeuliza vile vile kwamba kwa nini kanisa haliishi? Ni kwa sababu ya wananchi wananyanyasa wananchi wenzao. Huo ndio ubinafsi ambao miaka yote ya uhuru tunashindwa kuendelea kwa usahihi kwa sababu ya viongozi ambao wanakula rushwa, wanaopotosha hukumu. Kwa kuwa wameketi kwenye viti vya hukumu, hawajali haki za Mungu wala za watu. Matokeo yake tunabaki ni nchi isiyoendelea, kwa sababu baada ya uhuru tuliambiwa umoja, kazi na maendeleo. Tukabeza waliongea lugha hiyo, tukaona ubinafsi ndio maana zaidi. Sasa matokeo ndio hayo, tunavuna jambo ambalo kwa kweli ni kazi yetu sisi, sio Waarabu, sio wakoloni, ni sisi wenyewe tunamalizana. Na huu ni mfano hai kabisa. Naomba tujifunze kwa jambo hili. Maendeleo ya Watanzania yatatokana na Watanzania wenyewe, lakini tujisafishe ubinafsi, ubabe, ulafi. Waliotafuta hizo fedha si maskini, sio maskini kabisa, wameajiriwa kusimamia haki, lakini matokeo ya ubinafsi ndio haya, na sio hapa tu, mahali pengi tu tunapata shida kwa sababu ya kutojali sheria, kutomjali Mungu, kutojali maendeleo ya wote kwa pamoja, hata mpaka kwenye taasisi ya kanisa kwamba hawa kazi yao ni kutoa huduma kwa jamii. Kwa nini tunatumia tena hao kwa nyanyasa? Basi namshukuru mkuu wa mkoa kufikisha sauti ya rais kwenye eneo letu, na waamini waendelee kuwa na imani kwamba askofu ajala ile pesa yao iko salama na eneo hili linarudishwa kwetu. Basi tunatakia baraka za Mwenyezi Mungu, hii kazi ambayo imeshaanza hapa ikamilishwe. Nataka niweke mpaka sawasawa wa kuonekana. Sasa hizi alama ziko wapi? Hii moja tu, nyingine iko wapi?
Ingine uko kule mbele.
Mwishoni kabisa. Tuweke kamba tuone kwa macho. Tuweka kamba tuone kumbe mpaka ndio hapa, ili tuweke ukuta mara moja, tuingie kazini. Mapema kabisa. Weka kamba, weka ukuta. Na jambo hilo ni muhimu sana sana kwa sababu ya ulafi ulafi huu. Ni lazima ukomeshwe. Maumivu ya miaka mingi, miaka 30, hebu fikiria. Yaani unakuwa ni unaomba mali yako, alafu unauziwa mali yako. Hiyo ni haki kweli?
Sio haki.
Sio haki. Taifa ambalo linajali haki, na hiyo haki kwenye familia, kwenye jumuiya, kwenye makazi yetu, tutembeze haki, tutakuwa na maendeleo ya kweli. Ukishavuruga haki, Mungu anakushughulikia. Na serikali yetu inapofanya namna hii, basi inapata marks nzuri tu, excellent, kwa sababu ya kazi ya kunyosha mambo vizuri. Nashukuru sana mkuu wa mkoa, Salamu zangu kwa rais, nitaandika barua nikuletee umpelekee, na pia kwa wewe mwenyewe kwa kweli kwa kusimamia na mkuu wa wilaya na wote viongozi wa ngazi walioshirikishwa na kutoa ushirikiano wao. Asanteni sana. Mungu aonekane katika maisha yetu na utume wetu.
Amina.